Haki za makundi maalum, haki za kiujumla, pia kwa kifupi namna gani ambavyo janga la korona liliathiri haki za binadamu, na tutakuwa pia tunaangalia mapendekezo ya ambayo tumeyatoa katika ripoti zilizopita kuanzia mwaka 2015 mpaka 19, ni kwa namna gani mapendekezo hayo yametekelezwa au hayajatekelezwa, na mwisho kabisa tutaona kwa kifupi mapendekezo ya ripoti ya mwaka huu pamoja na jumbe muhimu. Kwa hiyo kituo kimekuwa kinatoa ripoti hii tangu mwaka 2002 na hivyo hii ni ripoti ya 19 na imejikita katika vizazi vyote vitatu vya haki za binadamu ambavyo ni haki za kiraia na kisiasa, haki za kiuchumi na kijamii, haki za kiujumla, lakini pia imeangalia haki za makundi maalum kama ambavyo yalitajwa hapo mwanzo, na inaangalia, ni ripoti ambayo inaelezea hali haki za binadamu, inaangalia mambo chanya ambayo yalipelekea kukuza haki za binadamu na mambo hasi ambayo yalipelekea ukiukwaji sasa wa haki za binadamu, na vyanzo vya taarifa ni vya awali na upili. Tukienda moja kwa moja sasa kwenye mgawanyo wa ripoti. Ripoti kwa kiasi kikubwa asilimia 41 imejikita kwenye haki za kiraia na kisiasa, kwa sababu hizi ndo haki ambazo ni nyingi kuliko nyingine, na matukio mengi yanayohusiana na haki za binadamu yametokea huko, yakifuatiwa na upande wa haki za makundi maalum. Kwa hiyo tuangalie moja kwa moja haki tano ambazo zilionekana kukiukwa zaidi. Kama ilivyokuwa kwenye ripoti iliyopita ya mwaka 2019, bado haki ya kuishi imeendelea kuathiriwa zaidi na matukio mbalimbali ya ukiukwaji wa haki za binadamu, hususan matukio ya watu kujichukulia sheria mkononi, mauaji yanayotokana na imani za kishirikina, lakini pia kuanzia hii miaka karibuni ile kasumba ya mauaji ya wanawake yanayofanywa na wenza wao pia yameonekana kuwa changamoto. Haki ya pili ambayo imekiukwa zaidi ni uhuru dhidi ya ukatili, kwa sababu ya matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kuongezeka, hususan matukio ya ukatili wa kingono yakifuatiwa na yale ya ukatili wa kimwili. Lakini pia haki nyingine ambayo imeonekana kukiukwa zaidi ni uhuru wa kujieleza, na hii inatokana zaidi na sheria ambazo zimekuwa zikitungwa au kurekebishwa ambazo zinaminya uhuru huo na zinakuwa haziendani na vile viwango vya kikanda na kimataifa vya haki za binadamu. Ndio maana tunasema pia umekuwa ukikiukwa. Haki nyingine ni haki ya kuwa huru na salama, na hii inatokana na matukio mbalimbali ya ukamataji usiofuata sheria, kucheleweshwa kwa kesi, lakini pia swala la ubambikaji wa kesi ambalo limezungumziwa sana, lilizungumziwa sana mwaka 2020. Na mwisho kabisa ni haki hizi za kukusanyika na kujumuika ambazo nazo zimeathiriwa kwa kiasi kikubwa na sheria na kanuni mbalimbali ambazo tunazitumia. Sasa tukiangalia kwa ufupi sasa matokeo na mapendekezo muhimu upande wa haki za kiraia na kisiasa, na tukianza na upande wa haki ya kuishi, matukio ya kujichukulia sheria mkononi takwimu zinaonyesha yamepungua kutoka matukio 697 mwaka 2019 mpaka 443 kwa mujibu wa takwimu za jeshi la polisi. Lakini bado matukio haya ni mengi kwa sababu ukiangalia hapo kwa wastani tu kutoka 2015 mpaka 19 ni wastani wa watu 640 wanauawa kila mwaka na watu ambao wanajiita ni wenye hasira kali, na hii ni bado ni changamoto kubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo inahitajika jitihada zaidi kuweza kupunguza idadi ya matukio haya, ikiwemo kurudisha imani ya watu kwenye mfumo mzima wa haki jinai ambao ni mojawapo ya sababu kuu za watu kuamua kujichukulia sheria mkononi. Changamoto nyingine kwa upande wa haki ya kuishi ni tatizo la watu kufanya mauaji kutokana na imani za kishirikina kwamba huyu ni mchawi, huyu amemroga mwanangu, wengine mpaka wanaishia kuua hata wazazi wao. Takwimu zinaonyesha matukio haya yamepungua kutoka 189 mwaka 2019 mpaka 112 kwa mwaka 2020, na hii imechangiwa pia na operation maalum ambazo zimekuwa zinafanywa na polisi hususan kwenye ule ukanda wa Ziwa. Kama tunakumbuka Katika ukanda huu ndo kumekuwa kunaripotiwa matukio mengi ya watu kujichukulia sheria mkononi pamoja na kufanya mauaji ambayo yanatokana na imani za kishirikina. Mikoa hiyo ikiwemo mikoa ya Geita, Rukwa, Katavi, Njombe, Lindi na Kigoma. Kwa hiyo bado pia na hapa inahitajika jitihada zaidi za pamoja ili kuweza kutokomeza mauaji haya. Kumbuke Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zinaongoza kwa imani za kishirikina miongoni mwa watu katika upande wa bara la Afrika. Kule Katavi ilitokea tukio moja la mtoto. Unakuta sasa na watoto nao, watoto na wazee ni wahanga wakubwa wa mauaji haya yanayotokana na imani za kishirikina, na muda mwingine ni kwa sababu watu wanataka kujipatia utajiri. Tunapenda sana shortcut wa Tanzania, na waganga wa kienyeji wanacheza nafasi kubwa katika hilo, katika kushawishi watu kwamba ukimuua mtoto, ukibaka mtoto mdogo au mtu fulani, nitakusaidia kupata dawa ya kupata utajiri. Naomba tufanye kazi, tuache kutafuta shortcut ambazo zinakiuka haki za binadamu. Kwa upande wa watu wenye ualbino, habari nzuri ni kwamba kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020 hakuja kuwa na matukio ya mauaji ya watu hao. Ikumbukwe kwamba kipindi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi huko miaka ya nyuma, ilikuwa ni kipindi cha wao kuwa katika wasiwasi mkubwa, kwa sababu wanakuwa wanawindwa kwa ajili ya kuuawa na kuweza kupelekwa kwa waganga waweze kufanyiwa dawa za watu mapema kufanikiwa. Lakini tunashukuru mauaji hayo kutokana na juhudi za jeshi la polisi na wadau wengine ikiwemo asasi za kiraia, juhudi za pamoja zimesaidia kukomesha mauaji haya, lakini bado watu hawa wanaishi kwa hofu, sasa kwa mwaka 2020, kwa sababu ulikuwa pia ni mwaka wa uchaguzi, na kwa miaka karibuni pia kumekuwa na mashambulizi machache, ila hakuja kuwa na mauaji. Haki ya kuishi pia inaendelea kuathiriwa na swala la mauaji yanayofanywa na maafisa wa vyombo vya dola kutokana na kutumia nguvu kupita kiasi wanapokabiliana na watuhumiwa mbalimbali. Na kwa mwaka 2020 lilipotiwa tukio moja zaidi ukilinganisha na mwaka 2019 la matukio haya, ambapo jumla matukio manne yaliripotiwa katika sehemu mbalimbali za Tanzania bara. Na baadhi ya maafisa wanaohusika pia ni pamoja na maaskari mgambo ambao ndio waliripotiwa zaidi kwa mwaka 2020. Lakini pia maafisa wa vyombo vya dola nao wamekuwa wahanga wa vitendo vya ukatili. Kwa mwaka wa 2020 ilipotiwa tukio moja la ukatili dhidi ya maafisa hao, ambapo kuna askari mgambo mmoja aliuawa wakati wa ugomvi kati ya wakulima na wafugaji kule mkoani Ruvuma. Lakini kwa upande mwingine kuna swala la haki ya kuishi na adhabu ya kifo. Ni vitu vile ambavyo vinakinzana na ambavyo vilikuwa vinaleta mjadala mkubwa kuhusiana na uhalali na uwepo au kutokuwepo kwake. Lakini kwa mtazamo wa haki za binadamu, adhabu ya kifo ni changamoto kubwa kwenye haki ya kuishi. Na habari nzuri ni kwamba Tanzania haijatekeleza adhabu hii ya kifo kwa kipindi kirefu, tangu miaka ya 90 wakati wa utawala wa Rais Mwinyi, lakini bado adhabu hii ipo kwenye sheria zetu. Na kwa upande mwingine matumaini yaliletwa kidogo kwa upande wa taasisi ya Rais, ambapo hayati Dr. John Pombe Magufuli aliweka wazi msimamo wake kuhusiana na kutotekeleza adhabu ya kifo. Kwa hiyo kuna mwanya kwa Tanzania kuelekea sasa kuondoa adhabu hii katika vitabu vyake vya sheria. Mwaka 2020 pia ulikuwa ni, tukiachana na adhabu ya kifo, kulikuwa kuna matukio zaidi ukilinganisha na mwaka 2019 ya adhabu ambazo zilikuwa zinatolewa, ambazo ziliongezeka kutoka 18 mpaka 30. Kwa upande wa ajali za barabarani, habari njema ni kwamba zimekuwa zikiendelea kupungua kutokana na juhudi mbalimbali zinazofanywa na wahusika, ambapo zimeshuka kwa Takriban asilimia 56 kutoka mwaka 2016 mpaka mwaka 2019. Na vifo pia vimekuwa vikipungua. Kwa hiyo kwa upande huo angalau kumekuwa kuna hatua ambazo zimekuwa zikipigwa. Na tukienda sasa kwenye swala la mauaji yanayofanya na wenza, wanawake wamekuwa wahanga zaidi wa mauaji haya. Haya nayo yamekuwa yanafanyika sana, na tatizo kubwa ni wivu wa kimapenzi. Kwa mfano kwa mwaka 2020 kituo kilikusanya zaidi ya matukio 30 ya mauaji ya wanawake ambao waliuliwa na wenza wao, ambapo 23 kati yake ilikuwa yanatokana na wivu wa kimapenzi, na haya yameongezeka zaidi ya mara mbili kulinganisha na matukio ambayo yalikusanywa kwa mwaka 2019. Na kama tunakumbuka, kamishina wa polisi anayehusika na masuala ya operesheni na mafunzo alielezea mwanzoni mwa mwaka huu kwamba kwa mwaka 2020 matukio ya mauaji yanayotokana na wivu wa kimapenzi yaliongezeka sana. Kwa hiyo kwa haki ya kuishi, hayo ndio yalikuwa ndio mambo makuu ambayo tuliweza kuyaona. Sasa tukiingia upande wa uhuru wa kujieleza, changamoto kubwa kama ilivyoelezwa hapo awali bado ni sheria ambazo zipo ambazo zinaathiri sana uhuru huo pamoja na nafasi ya ushiriki kwa kushindwa kufikia vile viwango vya kimataifa, na hizi ni pamoja na kanuni za maudhui ya mtandao za mwaka 2018 na baadaye 2020, sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016, lakini pia sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Kwa hiyo utekelezaji wa sheria hizo umepelekea vyombo vya habari kufungiwa na kutozwa faini, pia ukamataji na kushuka pia kwa uhuru mtandaoni. Kwa hiyo hiyo imekuwa ikileta changamoto. Muda mwingine inawezekana vyombo husika vinatekeleza sheria kama ilivyo, lakini shida inaanzia pale kwenye sheria kwamba haikidhi viwango vya kimataifa, na hiyo pia imepelekea Tanzania kushuka katika viwango hivyo vya, kwa mfano, vya uhuru wa vyombo vya habari duniani kwa nafasi 6 kwa mwaka 2020, na kabla ya hapo mwaka 2019, 18 kuelekea 19 tulishuka kwa nafasi 25, na hiyo sasa imepelekea kuathiri pia hali nzima ya upatikanaji wa taarifa. Tukiendelea na uhuru wa kujieleza, kuna swala la kanuni mpya hizi za maudhui za mwaka 2020, maudhui ya mtandao kwa mwaka 2020, ambazo na zenyewe tumeona zina vifungu ambavyo vinaminya uhuru wa kujieleza. Havijatofautiana sana na kanuni zile za mwaka 2018. Kwa hiyo bado tunatoa rai kanuni hizi ziweze kubadilishwa ili ziendane na viwango vya kikanda na kimataifa vya haki za binadamu. Tukielekea upande wa uhuru wa kujieleza na kukusanyika, mambo makuu ambayo yaliathiri uhuru huu ilikuwa ni pamoja na kubadilishwa sasa kwa sheria hii ya haki za msingi na utekelezaji wa wajibu ambayo inafahamika pia kama BRADEA, ambayo ilifanyiwa marekebisho, na changamoto kubwa iliyopo ni kwamba imeathiri sana sasa nafasi ya watu binafsi na asasi za kiraia kuweza kulinda haki za binadamu, hususan haki za makundi maalum. Kuna watu wale ambao hawawezi kupaza sauti yao wenyewe na kujiwakilisha, wanahitaji uwakilishi na mtu wa kuwasemea. Lakini changamoto nyingine imekuwa ni utekelezaji wa sheria hizi, ikiwemo sheria ya asasi za kiraia ambazo pia zenyewe zimeonekana kuwa na vifungu ambavyo haviendani na viwango vya kimataifa na kupelekea kuleta athari. Kwa mfano tuliona akaunti za benki za mtandao wa kutetea watetezi wa haki za binadamu zilifungwa kulingana na sheria hizi. Kwa hiyo tunaweza kuona athari ambayo sheria inaweza ikaleta kwenye utekelezaji wa majukumu mbalimbali hususan kwa upande wa asasi za kiraia. Na kwa upande wa hii sheria ya BRADEA, marekebisho yake yanamaanisha kwamba uwezo wa asasi kuweza kulinda makundi haya maalum unapungua kwa kiasi kikubwa, kwamba zile kesi mkakati tena haziwezi kufanywa na asasi hizi za kiraia ili kuweza kulinda watu wengi zaidi katika jamii.
Tukienda kwa upande wa haki ya usawa mbele ya sheria, hii ni haki ya msingi sana kwa upande wa ulinzi wa haki za binadamu. Pale ambapo haki ya mtu imekiukwa, nafuu yake anaipata kupitia hii haki ya usawa mbele ya sheria. Na tuliona kuna mambo kadhaa chanya kwa mwaka 2020 ambayo yalifanyika kuweza kukuza haki hii, ikiwemo ujenzi na ukarabati wa majengo mbalimbali ya mahakama. Kwa mfano nakumbuka Kigoma, jengo la mahakama kuu jipya lilizinduliwa rasmi, lakini pia matumizi ya TEHAMA kuweza kuongeza ufikiaji haki, japokuwa na yenyewe pia unaonekana kuna changamoto zake hapo ambazo zitazungumziwa zaidi kwenye ripoti ya mwaka 2021. Lakini pia kwa kuna pendekezo la kubadilisha kutafsiri sheria kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili ili watu zaidi waweze kuelewa masuala ya kisheria na kufuatilia kesi zao mahakamani kwa urahisi. Lakini hili ni jambo zuri sana ambalo pia tushawahi kulipendekeza huko nyuma kama kituo kupitia ripoti zetu, lakini linatakiwa liangaliwe kwa umakini wake kwa sababu ya changamoto ya kilugha, hususan lugha ya kisheria. Lakini jambo lingine ambalo lilikuwa ni zuri ni kuendelea kutolewa kwa huduma za msaada wa kisheria kwa watu ambao hawana uwezo. Changamoto sasa, kila upande pia unakuwa una changamoto zake. Bado changamoto ni kwa upande wa marekebisho ya sheria ambazo zinapelekea kuminya haki hii ya usawa mbele ya sheria. Swala la mahabusu kukaa sana ndani hususan magerezani limekuwa likizungumziwa sana, ikiwemo na viongozi mbalimbali wa serikali, ambayo inapelekea pia ukiukwaji wa haki ya mtu kuwa huru. Lakini pia kesi kuahirishwa sana mahakamani, hiyo nao bado imeendelea kuwa ni changamoto, pamoja na upelelezi kutokamilika kwa wakati, kwamba bado upelelezi unaendelea unaendelea, lakini mtu yuko kule ndani. Na tukumbuke watu wana haki ya kutendewa kama vile hawana hatia mpaka pale ambapo mahakama itawathibitishia. Kwa hiyo kuendelea kuwa ndani kwa muda mrefu kuna kiuka haki yao hiyo. Upungufu wa watumishi katika mhimili wa mahakama pia bado ni changamoto ambayo inaathiri ufikiaji wa haki, lakini pia kuchelewa kutoa nakala za hukumu na athiri haki ya watu, kwa mfano kukata rufaa, rushwa bado na pale kwenye sasa kwenye mahakama hizi za chini. Lakini pia uelewa, sisi huwa tunapokea wateja wa msaada wa kisheria, muda mwingine unaona ni shida ya uelewa wa haki na taratibu. Kwa mfano kuna sheria ya ukomo wa madai. Unapofungua kesi ya madai unatakiwa umekifungua ndani ya kipindi cha miaka fulani, unakuta watu hawana huo uelewa, anakuja miaka imeshapita, kwa hiyo haki yake inapotea. Lakini pia changamoto kubwa ni ubambikaji pia wa kesi. Tumeona hili swala hata rais alizungumzia kwa kirefu kwamba lipo watu wanabambikiziwa kesi, wengine kwa maelekezo ya watu matajiri. Upande wa upungufu wa watumishi mhimili wa mahakama ni asilimia 46, ambayo ni kubwa sana kulingana na mahitaji ambayo yapo. Tukiachana na usawa mbele ya sheria, haki ya kuwa huru na salama ambayo pia inahusiana na haki hiyo ya usawa mbele ya sheria. Matukio ya madereva bodaboda kushambuliwa yameripotiwa sehemu mbalimbali. Mara nyingi wana target zile pikipiki zao. Sasa unakuta wanadhuriwa, muda mwingine wanauawa. Kwa mfano mwaka 2020 tumepata matukio matano. Kwa ni swala pia la kuangalia. Lakini kuna changamoto ya kukataliwa au kunyimwa dhamana ambapo tumeona at least matukio 8 ambayo yaliripotiwa, na pia swala la kubambikiziwa kesi. Kubambikiziwa kesi linaathiri haki nyingi, haki ya kuwa huru na salama, haki ya usawa mbele ya sheria. Usafirishaji haramu wa binadamu pia umeonekana bado ni changamoto, hasa hasa kwa upande wa watoto. Tunaona kwamba hata waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Simbachawene aliongelea swala la watu kubambikiziwa kesi na kutoa amri kwa makamanda wa polisi kuangalia kama watu wote ambao wako huko mahabusu wanastahili kuwa huko, la sivyo waachiwe au kupewa dhamana. Rais pia alizungumzia hilo swala mara nyingi, sio tu mwaka 2020, 2019 pia alilizungumzia hilo swala la watu kubambikiziwa kesi. Lakini pia rais wa chama cha sheria cha wanasheria Tanganyika pia amezungumzia hilo swala kwamba watu wanakaa sana Mahabusu wakati wakisubiri kesi zao kusikilizwa, swala ambalo linaathiri au kukiuka haki yao ya kuwa huru. Kwa hiyo hilo ni jambo pia la kuliangalia. Na pia mwaka 2020 mkurugenzi wa mashtaka aliwaachia watu takriban 1422 ambao walionekana kwamba walikuwa wamebambikiziwa kesi. Upande wa haki sasa ya kushiriki katika utawala, hii haki inajumuisha haki ya kupiga na kupigiwa kura, na tunatambua kwamba mwaka 2020 ilikuwa ni mwaka ambao ulikuwa ni muhimu sana kwa Watanzania kwa sababu walienda kuchagua viongozi wao kwenye uchaguzi mkuu wa rais na wabunge pamoja na madiwani. Lakini pamoja na uchaguzi kwenda vizuri bila vurugu, kulikuwa kuna changamoto mbalimbali. Kwa mfano, kulikuwa kuna madai ya rushwa miongoni mwa wagombea ikiwemo katika ngazi ya chama. Lakini kikubwa ilikuwa ni malalamiko ya kuenguliwa isivyo halali kwa upande wa wagombea hususan wa vyama vya upinzani. Na dosari nyingine kubwa ilikuwa ni wadau muhimu wa uangalizi wa uchaguzi ikiwemo Kituo cha Sheria kushindwa kuangalia uchaguzi kwa kutopata kibali kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1995. Lakini pia tukio lingine muhimu kuhusiana na haki ya ushiriki katika utawala ni maamuzi ya Mahakama ya Afrika ya Watu na Binadamu kuhusiana na kuhoji matokeo ya urais mahakamani, sambamba na wadau pia kujadili sana swala la uhuru wa chombo kinachosimamia uchaguzi ambao ni NEC. Sawa, so kwa upande wa swala la kuhoji, kuweza kuhoji matokeo ya urais, tuliona Mahakama ya Afrika ilitoa hukumu yake Julai mwaka 2020 na kueleza kwamba ibara ya katiba ambayo inakataza mahakama kuhoji au kuchunguza matokeo ya urais inakiuka ibara ya pili na ibara ya 7(1) ya Mkataba wa Afrika wa Haki za Watu na Binadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo ya matokeo makubwa. Na kwa upande wa malalamiko kuhusiana na kuenguliwa na uchaguzi, Tume ya Uchaguzi ilipokea zaidi ya malalamiko 600. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni mengi sana kulingana na hali halisi. Sasa kuna masuala mbalimbali ambayo tuliweza kuyaangalia yanayohusiana na jinsia wakati wa uchaguzi. Kwa mfano ilionekana kwamba wanawake hawakupewa sana attention na vyombo vya habari ukilinganisha na wagombea wanaume. Hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini changamoto nyingine ilikuwa ni ukatili na unyanyasaji wa wagombea wanawake, hususan matumizi ya lugha za matusi na ambazo hazifai. Kwa mfano unaweza kuona kuna mojawapo ya vyombo vya habari kiliwaelezea wagombea wanawake kama majike. Majike sio neno zuri kijinsia. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, lakini matukio pia ya wagombea wanawake kutukanwa. Lakini kikubwa pia ilikuwa ni kulingana na lengo la maendeleo endelevu namba 5, swala la uwakilishi wa wanawake katika nafasi za uongozi ilionekana kuna dosari, kwani ni asilimia 9 tu ya wagombea katika vyama vyote ambao waliteuliwa kugombea nafasi mbalimbali kama wanawake. Na kwa upande wa matokeo ya ubunge tuliona walioshinda wanawake, wabunge wanawake ambao walishinda kule majimboni walikuwa ni chini ya asilimia 10. Kwa hiyo bado kuna jitihada zinahitajika kufanyika ili tuweze kufikia lile lengo la maendeleo endelevu namba 5. Na changamoto nyingine ambayo ilionekana ni swala zima la watu kutokea sasa kupiga kura. Tunaona kwamba kwa mwaka 2020 ni asilimia 50.7 peke yake ya wapiga kura ndio ambao walijitokeza, ambapo imepungua ukilinganisha na asilimia 67.34 kwa mwaka 2015. Tukiachana sasa na haki ya kushiriki katika utawala, haki nyingine ya msingi ambayo tuliangalia kwa upande wa haki za kiraia na kisiasa ilikuwa ni uhuru dhidi ya utesaji, na changamoto kubwa ambayo bado ipo ni kwamba mpaka sasa bado Tanzania haijaridhia ule mkataba dhidi ya utesaji wa Umoja wa Mataifa ili kuweza kulinda zaidi haki hii. Na kwa mwaka 2020 LHRC ilikusanya matukio takriban 6 ya utesaji, na haya ni machache tu Tunajua kuna matukio mengi sana ambayo hayaripotiwi, ambayo haya yaliripotiwa mikoa ya Kilimanjaro, Mbeya, Morogoro, Dar es Salaam, na asilimia 60 ya Watanzania bado hawajaweza kuwa chini ya bima hiyo. Na swala jingine ambalo lilileta athari kubwa, sasa hii ilileta athari kubwa zaidi upande wa sekta ya afya, ni janga la corona ambalo lilisababisha mzigo mkubwa katika utoaji mzima wa huduma za afya. Lakini pia kuna swala la watu kujiua, nalo bado ni changamoto. Hili ni swala la afya ya akili. Kwa mwaka 2020 tumeona matukio takriban 22 ambayo yameongezeka kulinganisha na matukio ya mwaka 2019 kwa matukio 14 ambayo kituo kiliweza kukusanya. Upande wa haki ya maji kumekuwa kuna hatua kubwa ambazo zimekuwa zikipigwa, kumekuwa kuna ufikiaji zaidi wa maji, lakini bado kuna changamoto pia za upotevu wa maji baadhi ya maeneo, wananchi kutotaka kushiriki katika kuchangia gharama za huduma za maji, lakini pia baadhi ya vyanzo vya maji kuharibiwa kutokana na shughuli za kibinadamu. Lakini tunakumbuka mojawapo ya njia ambazo zilikuwa zinatumika zaidi kupambana na janga la corona ilikuwa ni maji. Kwa ufikiaji wa maji ulikuwa ni muhimu sana kwa mwaka 2020. Kwa maeneo ambayo yalikuwa na upungufu wa huduma za maji yalikuwa yanaathirika kwa sababu maji yalikuwa yanahitajika zaidi katika kujikinga na janga hilo la corona. Haki ya kufanya kazi, changamoto mbalimbali bado zinaendelea kuikumba haki hii. Kama tumekuwa tunafuatilia ripoti za mkaguzi mkuu wa serikali za kuanzia mwaka 2016 imekuwa inaonyesha mzigo mkubwa ambao wafanyakazi ikiwemo katika halmashauri mbalimbali wanaobeba kutokana na makato makubwa ya mshahara, na hii imechangiwa na kuongezeka kwa makato ya malipo ya mkopo kwa wale wanufaika wa mkopo uliotolewa na bodi ya mkopo na kufanya wafanyakazi wengine kupata chini ya theluthi moja ya mshahara baada ya makato. Swala ambalo linaendana kinyume na sheria. Sheria inataka ukikatwa makato yote yasipungue, basi kile unachobakia nacho kisipungue theluthi moja. Lakini tunaweza kuona kwa mfano kwenye ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali kwa mwaka 2018-19 wafanyakazi 5873 katika halmashauri walikuwa wanapokea chini ya theluthi moja ya mshahara. Kwa mwaka 2017-18 ilikuwa 6800. Kwa hiyo ni changamoto katika kupata haki ya kazi. Lakini ikumbukwe pia kama ilivyoelezewa na mkurugenzi hapo awali, kulikuwa kuna matukio mengi ya watu kufukuzwa kazi kwa sababu ya athari ya janga la corona. Unajua corona iliathiri sana sekta mbalimbali ikiwemo biashara, utalii, kwa hata wale waajiri nao kwa vile pia kwa hawaingizi faida, ilipelekea ukiukwaji wa haki nyingi za wafanyakazi. Wengine hawalipwi mshahara zaidi ya miezi miwili, wengine hawalipwi kabisa, wengine wanalipwa mshahara nusu na masuala kama hayo. Kwa ni swala ambalo ni la kuliangalia tunapoenda mbele. Mzigo wa makato unaonekana umelemea sana mfanyakazi wa kawaida. Upande wa haki ya kumiliki mali, wizara inayohusika na ardhi imekuwa ikijitahidi kushirikiana na wadau kupunguza migogoro ya ardhi, lakini bado ipo na bado inahitajika jitihada zaidi ya kufanyia kazi. Kumekuwa kuna changamoto kwa upande wa mabaraza haya yanayosimamia utatuzi wa migogoro, yamekuwa yakilalamikiwa kwa kipindi kirefu sasa, lakini tuliona mwaka 2020 ilitoka pia wazo wizarani la kuyaweka mabaraza haya chini ya mhimili wa mahakama kama mojawapo ya njia za kuyaimarisha. Kumekuwa kuna mijadala mbalimbali ya wadau kama hili ni sawa au mabaraza haya yaende kubakia chini ya Wizara ya Ardhi. Lakini pia swala lingine ambalo tuliliona ni swala la wosia. Wosia ni muhimu sana kwa kulinda haki ya kumiliki mali na haki pia ya urithi, lakini imeonekana bado Watanzania wengi wana uoga wa kuandika wosia kwa sababu wanahisi kwamba watakuwa wanajichulia kifo, kwamba tunakikaribisha kifo kama utaandika wosia. Lakini huduma ambazo tunazitoa za msaada wa kisheria zinatuonyesha kwamba matatizo mengi haya ya watu kunyimwa haki ya kumiliki mali yangeweza kuzuilika kama wangekuwa wameandika wosia. Wahanga wakubwa wanakuwa ni watoto na wajane. Kwa hiyo tunatoa rai kwa watu Kujitahidi kuandika wosia, na itakusababishia kukaribisha kifo mlangoni. Sasa tuangalie pia upande wa haki za makundi maalum ambayo ni wanawake, watoto, watu wenye ulemavu, watu wanaoishi na VVU pamoja na wakimbizi. Haya ndio makundi ambayo tuliangalia sisi kwenye ripoti ya mwaka 2020. Upande wa wanawake kwa mfano, changamoto kubwa ilikuwa ni ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono hasa ubakaji na ulawiti, lakini pia ukatili wa kisaikolojia na rushwa ya ngono. Kama ambavyo ilielezewa awali, matukio ya ukatili dhidi ya wanawake yaliongezeka kutoka 23,685 mwaka 2019 mpaka 26,544 kwa mwaka 2020. Kwa hiyo tunaweza kuona ni kwa jinsi gani matukio haya yamekuwa yakiongezeka, na pia kuna athari ya kiuchumi kama hatutachukua hatua kufanyia kazi hali hii ya ukatili. Na kama tulivyoeleza awali, mauaji yanayofanya kwa sababu ya wivu wa kimapenzi bado ni changamoto na yameongezeka, na pia swala la uongozi kwa wanawake lilionekana kama changamoto, na pia utekelezaji sasa wa ule mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Swala la bajeti hapo bado ni changamoto kubwa. Najua hii mipango inakuwa ni mizuri, lakini bila kuwekeza vya kutosha inakuwa sio rahisi kutekelezeka na kuleta yale matokeo ambayo tunayatarajia. Kwa upande wa ukatili unaofanya na wenza na kusababisha mauaji, kanda ya Ziwa ilionekana kuongoza kwa matukio 13 ambayo tuliweza kuyakusanya, ikifuatiwa na kanda ya Magharibi. Tunaona bado ni changamoto sana upande wa kanda ya Ziwa. Na wadau ambao walishiriki kwenye utafiti walisema kwamba wivu wa kimapenzi ni sababu kuu ya ukatili unaofanywa na mwenza. Tuliona kuna matukio mbalimbali yaliripotiwa kuhusiana na ukatili unaofanywa na mwenza. Lakini changamoto ya ukatili wa kingono dhidi ya wanawake na wasichana iliendelea kuwa ni kubwa. Kwa wastani katika miaka 3 iliyopita, matukio ya ubakaji kwa mfano yamekuwa ni zaidi ya 7,000. Japokuwa kwa mwaka 2020 ukilinganisha na 19 yamepungua kidogo kutoka 7,837 mpaka 7,263, lakini haya bado ni matukio mengi sana, na ikumbukwe haya ni yale tu ambayo yanaripotiwa. Kuna mengine mengi ambayo yanafichwa huko majumbani. Na mikoa ambayo imeonekana kuwa vinara wa matukio haya ya ubakaji, Dar es Salaam inaongoza ikifuatiwa na mikoa kama Arusha, Dodoma, Morogoro, Mbeya, Kigoma, Kagera, Tanga na Kilimanjaro. Kwa hiyo mikoa hii, na hii ni kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2019 za Jeshi la Polisi na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kwa hiyo ni mambo ya kuangalia. Rushwa ya ngono, kuna utafiti ulifanyika na TAKUKURU katika vyuo vya Dar es Salaam pamoja na Dodoma, na unaonesha tatizo hilo lipo na ni kubwa, na kuna sababu mbalimbali ambazo zimeelezewa kwa kina kwenye ripoti, lakini mojawapo ni ukosefu wa maadili miongoni mwa wale wahadhiri pamoja na wanafunzi. Lakini pia utumiaji wa mamlaka vibaya ili kuweza kuwalaghai wanafunzi kwamba ukifanya hiki ndipo nitaweza kukupa alama ya ufaulu. Kwa swala hilo limeangaliwa na kumekuwa kuna rai ambayo imetolewa na wadau mbalimbali kuendelea kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Na tumesikia juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais ameeleza kwamba uchunguzi zaidi ufanyike na kufika sehemu kubwa zaidi ukiachana na hivyo vyuo viwili. Na swala ambalo huwa linasahaulika pia ni ukatili wa kiuchumi dhidi ya wanawake. Kwa mwaka 2020 kituo kilikusanya matukio 27 ya aina hiyo ya ukatili. Aina hii waga haieleweki sana na inasahaulika, lakini inawaathiri sana wanawake, na hii ni pamoja na wajane ambao mara nyingi huwa wanadhulumiwa haki yao ya urithi. Hilo ni tukio la ukatili wa kiuchumi, lakini pia kufukuzwa ndani ya nyumba. Matukio haya kwa mfano kwa mwaka 2020 yameripotiwa zaidi mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Lindi, Tabora, Pwani, Mtwara, Mbeya, Ruvuma, Shinyanga, Songwe, Mwanza na Dodoma. Na mengi yao ni yale ya wajane ambao wanakuwa wananyimwa haki yao ya urithi. Upande wa watoto, changamoto kubwa imekuwa ni ukatili wa kingono, Mimba za utotoni, ndoa za utotoni ambao vilionekana kuongezeka zaidi wakati wa janga la korona. Lakini pia swala zima la ukeketaji kama ambavyo lilielezewa hapo awali. Upande wa ukatili wa kingono, utafiti ambao tuliufanya kupitia vyombo vya habari unaonyesha asilimia 87 ya matukio kanda ya Ziwa. Kwa mfano kule Mara iliripotiwa kuna baba ambaye alimbaka mtoto wake na baba mwingine ambaye alikuwa anafanyia vitendo vya ukatili watoto wake pale ambapo mama alikuwa anaenda kwenye shughuli zake za kibiashara. Lakini kuna swala la watoto wenyewe kwa wenyewe kufanyana ukatili hususan mashuleni. Vitendo hivi vimeonekana kuwa ni changamoto katika maeneo mbalimbali ikiwemo Pwani, Simiyu na Tabora, na ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvifuatilia na kuvichukulia hatua. Ukatili wa kimwili pia dhidi ya watoto bado ni changamoto, na pia hii ni vitendo vya utesaji kwa makosa mbalimbali kama vile kuchelewa kurudi shule, kukojoa kitandani. Tumeona Mwanza kule kwa mfano kuna baba alimpiga mpaka kumuua mtoto wake kwa sababu alichelewa kurudi kutoka shule. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Utelekezaji pia wa watoto bado ni shida. Mwaka 2020 tulipata matukio takriban 30 katika mikoa ya Kigoma, Pwani, Katavi, Mwanza na Mbeya. Najua kuna matukio yatakuwa mengi zaidi, lakini changamoto ya watoto kutelekezwa imeendelea kuwa kubwa, sasa kwa maeneo ya vijijini ambapo baba sasa kipindi kile cha mavuno akishapata pesa anamwacha mama na watoto, anaenda kutafuta mwanamke mwingine wa kuishi naye, kwa anaenda kuanzisha familia nyingine na kuacha familia yake huku nyuma akiteseka. Swala la ndoa za utotoni, mwaka 2019 tulisikia hukumu ya mahakama ya rufaa ambapo ilikubaliana na mahakama na maamuzi ya mahakama kuu kwamba kuna haja ya kurekebisha sheria ya ndoa ili kuweka umri wa miaka 18 kama umri wa chini wa kuoa na kuolewa. Lakini tangu maamuzi yao yametoka ni mwaka sasa na zaidi, na bado sheria haijabadilishwa. Tunatarajia basi mchakato wa kubadilisha sheria hiyo ili kumlinda mtoto na ndoa za utotoni utaendelea na kufanyika kwa haraka. Sawa. Na kituo kwa mwaka 2020 kilikusanya matukio 35 ya ndoa za utotoni katika mikoa ya Shinyanga, Arusha na Katavi. Mengi ya matukio yaliripotiwa katika mikoa hiyo, ikiwemo tukio la kule mkoani Simiyu ambapo baba aliwaoza watoto wake wawili baada ya kupokea mahari ya ng'ombe 23. Kwa hiyo bado ni changamoto. Hawa watoto sio mali, ni binadamu, tusiwachukulie kama vile ni bidhaa. Na kwa upande wa ukeketaji imeshazungumziwa matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yalishika kasi kipindi kile cha janga la corona ambapo shule zilifungwa, hasa hasa mkoa wa Mara ambapo kituo kiliweza kushirikiana na wadau wengine mbalimbali kuokoa watoto zaidi ya 600 dhidi ya ukeketaji na kuwapeleka kwenye nyumba salama. Ukiachana na ukeketaji, mimba za utotoni bado ni changamoto kubwa na pia zinaonekana kuongezeka kwa mwaka 2020 hususan kile kipindi cha janga la corona ambapo shule zilifungwa, watoto wengi wakarudi nyumbani. Kwa upande wa haki za watu wenye ulemavu, unyanyapaa, kutopewa fursa sawa bado ni changamoto, japokuwa kulikuwa kuna mambo chanya upande wa elimu jumuishi baada ya vifaa mbalimbali kununuliwa na serikali. Upande wa wazee bado wao ni mojawapo wa wahanga wa mauaji yanayotokana na imani za kishirikina, lakini pia wana changamoto ya kutelekezwa, japokuwa pia matukio ya ukatili dhidi ya wazee yameonekana kupungua. Swala chanya kwa upande wao ni serikali kuendelea kutoa kadi kuwawezesha kupata huduma za afya. Na upande wa watu wanaoishi na VVU bado kuna changamoto ya unyanyapaa na ubaguzi, lakini at least kumekuwa kuna ongezeko la ufikiaji wa huduma zinazohusiana na VVU. Ila kama ambavyo tumeona wanawake na wasichana kufanyiwa vitendo vya ukatili, sasa ukatili wa kingono kunaweka katika hatari zaidi ya kuambukizwa pia VVU. Kwa hiyo ni changamoto pia kwao. Upande wa wakimbizi pia tuliangazia kidogo, tumeona kuna changamoto ya haki ya kufanya kazi.
kwa sababu ya mazingira waliopo, ambayo pia inaathiri haki yao ya kuishi katika mazingira yanayofaa na kujipatia kipato. Upande wa haki za kiujumla ambazo tumeangalia ni haki ya maendeleo na haki ya kufurahia na kunufaika na rasilimali za nchi, ambazo ni mojawapo ya haki kuu ukiacha haki ya amani. Upande wa maendeleo, maendeleo ya kiuchumi inaonekana kupiga hatua, na tukizingatia pia kwamba tuliweza kuingia katika nchi ya uchumi wa kati, lakini bado kuna wasiwasi kwenye upande wa maendeleo mengine. Maendeleo yako ya aina mbalimbali. Wasiwasi bado kwenye maendeleo kwa mfano ya kisiasa na maendeleo ya watu au human development. Janga la corona pia liliathiri haki hizi, hususan haki ya kufurahia na kunufaika na rasilimali za nchi. Tuliona sekta kama za utalii ziliathirika sana kwa sababu watalii tena walikuwa hawaji, kwa mapato yalishuka sana kote kwa upande wa bara pamoja na kule Zanzibar. Na tukielekea sasa ukingoni mwa wasilisho yetu, upande wa sasa athari, tumeelezea baadhi ya athari tayari za janga la corona kwenye haki za binadamu. Tumeona kwamba lilipelekea kuongezeka kwa matukio ya ukatili, ukeketaji, ndoa za utotoni na mimba za utotoni, lakini pia kuathiri biashara. Imezungumziwa hapa wanawake walio katika sekta isiyo rasmi walipatwa zaidi na changamoto kwa sababu wao wanategemea hizo biashara zao za kila siku kuendesha maisha yao, lakini kama kunakuwa hakuna movement ya watu, wao wanashindwa kufanya biashara zao vizuri na kupata faida. Upande wa mapato pia uliterereka kwa sababu biashara zilikuwa hazifanyiki, watu hawaendi kuchukua mzigo nje na kuleta ndani na kuweza kufanya biashara kwa urahisi. Kwa hiyo iliathiri sana pia upande wa sekta ya biashara, upande wa sekta ya kilimo pia, upande wa sekta za kijamii, elimu na afya na kadhalika. Lakini pia tumeona upande wa haki ya kufanya kazi, changamoto ambazo zimechangiwa zaidi na janga la corona. Na kwa upande wa wanawake, mzigo na maana uliongezeka zaidi kwao. Kipindi ambacho shule zimefungwa, ina maana watoto wote wako nyumbani, ule mzigo wa kazi za nyumbani unamlemea mama, bado tena kuna kazi nyingine ambazo anafanya. Na upande wa mapato kwa serikali yalipungua kwa sababu hiyo, kwa sababu kama hakuna biashara hata mapato yanapungua. Kwa hiyo swala hilo lilikuwa ni hivyo. Pia tuliangalia kwa mwaka 2020 idadi ya mapendekezo ambayo yametolewa katika ripoti za kuanzia 2015 hadi 19 ambayo yametekelezwa ama kutotekelezwa, ambapo tuliona kwamba asilimia 31 ya mapendekezo ambayo tuliyatoa kwenye ripoti hizo yametekelezwa kwa ukamilifu wake, huku asilimia 30 yakiwa hayajatekelezwa na asilimia 36 yametekelezwa nusu. Sawa, imefanyika nusu, nusu haijafanyikana, lakini asilimia 3 haijulikani kama yametekelezwa ama la. Kwa hiyo mwisho kabisa, kwa upande wa mapendekezo, mojawapo mapendekezo makubwa ambayo tunayatoa ni kuimarisha mfumo wa haki jinai, kwa sababu inaonekana unawatesa sana watu, wengi wanakaa mahabusu au gerezani kwa muda mrefu wakisubiri upelelezi ukamilike, au kesi kuahirishwa mara kwa mara. Kwa kuna haja ya kuangalia sana mfumo wa haki jinai. Kwa upande wa haki za ushiriki ambazo ni uhuru wa kujieleza, kukusanyika na kujumuika, kuna haja ya wadau wa kiserikali na wasio kiserikali kutoingilia, kuheshimu na kukuza haki hizo. Kuingilie tu kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kwa upande wa ufikiaji wa haki, kuna haja ya kuondoa vikwazo ambavyo vimeainishwa kwenye ripoti ambavyo vinawasababisha watu wasifikie haki zao kirahisi. Na kuna haja pia ya kuboresha zaidi uhuru wa vyombo vya habari kama mdau muhimu katika kufichua masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya rushwa ambayo yanakuwa ni adui wa haki. Na pia kuna haja ya kufanyia marekebisho hizi sheria mbalimbali ambazo haziendani na viwango vya kimataifa kulingana na maamuzi ya mahakama za kikanda ya hivi karibuni ikiwemo sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016, lakini pia haja ya kurekebisha kanuni za maudhui ya mtandao za mwaka 2020 ili ziweze kuendana na viwango vya kimataifa vya haki za binadamu katika mikataba ya kikanda na kimataifa ambayo Tanzania imeridhia.
Lakini upande wa haki za kijamii na kiuchumi kuna haja ya kuongeza bajeti kulingana na viwango vya kikanda na kimataifa kwenye upande wa sekta muhimu kama afya na elimu, na kuhakikisha pia upande wa ukiukwaji wa haki za binadamu, wale ambao wanakiuka hizo haki wanachukuliwa hatua ipasavyo. Upande wa kutokomeza ukatili, tuna mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili wa wanawake na watoto ambao ni umeandikwa vizuri sana. Changamoto yake kubwa ni bajeti. Tuwekeze bajeti ya kutosha kuweza kutekeleza mpango huo. Basi mimi nadhani niishie hapo. Kwa kifupi tu tumeangalia kuhusiana na yale ambayo yamejumuishwa kwenye ripoti ya haki za binadamu. Mengi zaidi utayapata ukisoma ripoti hiyo. Asante sana.
Asante sana Fundikira Wazambi kwa mawasilisho ya matukio mbalimbali ambayo yaliweza kukusanywa kwa mwaka 2020 kwenye masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu, lakini pia hata kwa maeneo ambayo tumeona kumekuwa na mabadiliko chanya kwa maana ya kwamba wadau mbalimbali wameshirikiana ikiwemo serikali ili kuondosha mambo ambayo tumekuwa tukiyasemea muda mrefu kutokana na tafiti zetu hizi. Sasa kabla hatujaenda kwenye kupokea maswali, mapendekezo, tutaenda sasa kuizindua rasmi taarifa hii ambapo nitamkaribisha mkurugenzi mtendaji pamoja na mkurugenzi wa uwezeshaji dada Felista ili waweze kukata utepe kwenye taarifa yetu hii, na pia taarifa hii sasa itawekwa katika tovuti yetu ambayo ni www.humanrights.or.tz. Kwa hiyo wadau wetu wote popote pale ulipo hapa nchini na hata nje ya Tanzania utaweza kuipata moja kwa moja, lakini pia tutaweka summary au ripoti ambayo imeandikwa kwa lugha nyepesi zaidi katika tovuti yetu ambayo itakuwepo kwa lugha ya Kiswahili na kwa lugha ya Kiingereza. Sambamba na hilo pia tutashare mawasilisho haya yaliyofanywa na Fundikira ambayo pia yapo kwa lugha ya Kiingereza na tutatafsiri pia kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wote ambao mmeweza kushiriki kufuatilia moja kwa moja uzinduzi huu mtaweza kupata mawasilisho haya ambayo tutayaweka pia katika tutawatumia kwa kupitia email kwa sababu mmeweza kufanya usajili. Kwa sasa nimkaribishe mkurugenzi mtendaji aweze kuizindua rasmi taarifa hii, na kisha izindua pia tutaweza kuiona moja kwa moja kwa kupitia tovuti yetu. Karibu mkurugenzi.
Asante, naomba tusimame tu.
Asante. Sasa changamoto ya mtandao mambo hayaonekani, lakini naamini wale wanaotufuatilia mnaweza kuona. Sasa mkurugenzi anakata utepe ambapo kuna nakala chache za ripoti hii. Asante sana. Utepe umeshakatwa. Vigelegele na makofi mtandaoni. Na sasa wanaenda kushika nakala hizi ambapo nakala hii iliyozinduliwa ambayo ameishika mkurugenzi iko kwa lugha ya Kiingereza, na kama tulivyosema ripoti zetu zote zinakuwa na eneo ambalo tunajikita kwa mwaka husika. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2020, theme yetu inasema Human Rights Protection and the Threat Posed by COVID-19 in Tanzania. Tafsiri yake kwa Kiswahili, ulinzi wa haki za binadamu na tishio la virusi vya korona Tanzania bara. Asante sana. Na mimi nitokee kwenye picha. Asante sana. For our partners who have been following us, we have just launched our report. So now it can be found in our website, which is www.humanrights.or.tz. So we have the report in English version, and we will also upload the Swahili version for those who would like to make reference through the Swahili language. So the report is now available in our website. You can upload it, and we encourage you to read So that you can share comments, feedback, and also you can take up areas which the report has highlighted for implementation and follow up. Sasa tunaenda kupokea maswali ambayo tunayapokea kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo wale wote ambao mnatufuatilia kwa kupitia webinar hii mnaweza kutuma maswali kama kuna mtu ana mapendekezo yoyote. Kuna mdau mmoja ameshatuma kwa njia ya Twitter, takaribisha meza kuu. Yeye nadhani zaidi ni kama comment, anasema tatizo lugha ambazo sheria zetu nyingi na masuala ya haki za binadamu zipo kwa lugha za kigeni. Sasa yeye mfuga kondoo anawezaje kufahamu na kujitetea haki zake? Kwa hiyo na mdau huyo ametoa dukuduku lake.
Sikia mengine au tuanze kujibu?
Bado sijaona maswali mengine
Sawa.
au mapendekezo mengine.
Basi tunaweza tukaanza kujibu hilo kwanza.
Yes, karibu mkurugenzi.
Asante. Lugha mwanzoni kabisa lugha ya sheria ilikuwa Kiingereza. Kwa sababu sisi Watanzania tulipokea sheria zetu kutokana na watu ambao walikuwa wametutawala mwishoni kabisa, Waingereza. Kwa hiyo lugha yetu ya sheria ikawa Kiingereza. Pia hata sheria zetu tulizirithi Uingereza. Kwa hiyo ukiangalia wanasheria wanasemaga common law, ukisikia common law maana ni sheria ambayo tumeirithi kutoka Uingereza. Lakini baadaye sheria hizi zimetafsiriwa. Kwa hiyo bungeni wanajadili sheria na baadaye sasa hivi ni lazima sheria zitoke kwa lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza. Ni mabadiliko ambayo yamefanyika sio siku nyingi, lakini ni mazuri. Lakini pamoja na hayo yote, bado lugha ya kisheria ni ngumu. Kwa hiyo wadau mbalimbali tukishirikiana na Wizara ya Sheria na Katiba, mara nyingi huwa tunazitafsiri hizi sheria. Tunazifanya kwa lugha nyepesi. Inakuwa ni kadogo tu kurasa kama 10, kurasa 15, maana kusoma vifungu 400, kweli kama mtu anasema yeye anafuga kondoo, maana ni mtu ambaye ana kazi nyingi pia. Kwa hiyo hana muda wa kusoma vitu vingi. Kwa hiyo ni kweli kabisa mara nyingi sana lugha zinakuwa Kiingereza, lakini Kiswahili ni lazima sasa hivi kwa sheria zote zinazotoka. Lakini pia hayati rais wetu ni mwaka huu amesisitiza kwamba tuanze lugha ya mahakama hiyo ya Kiswahili. Kwa hiyo angalau kwenye ripoti yetu sasa ya nusu mwaka na ya mwakani tutasifia kwamba hiki ni kitu ambacho ni kama ni mafanikio sasa. Kwamba angalau sasa mahakamani kule hautawasikia wakili na hakimu wanaongea kizungu tu moja kwa moja, utaelewa kinachofuata, zile nyaraka zitakuwa za Kiswahili, utasoma zile hukumu yako, utajua natakiwa nikate rufaa ndani ya siku 30, itakuwa imeandikwa. Kwa hiyo nadhani nimemjibu ndugu yangu vizuri.
Asante sana mkurugenzi kwa ufafanuzi mzuri. Pia kuna mdau anasema, je, ukiukwaji wa haki za binadamu ni tatizo kubwa kiasi gani katika haki na ulinzi wa mtoto? Huyu ni mmoja, lakini kuna mwingine anauliza tutapataje nakala ngumu? Nadhani hiyo tunaweza kuitolea ufafanuzi. Na wengine wanampongeza sana presenter Fundikira, mtafiti wetu, kwa kuwasilisha vizuri. Ongeza mkurugenzi mtendaji, hongera sana kwa uzinduzi wa hii taarifa. Kuna mwingine anauliza, yeye ametuma nadhani ni kwa njia ya Twitter, yeye anasema ni vyema pia tuwe tunapata ripoti ya mrejesho wa haya mnayozindua. Sio kila mwaka tunazinduliwa halafu hatujui kama yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo huyu ni mdau naye ameonyesha hilo ambalo nadhani Fundikira aliwasilisha vizuri, lakini tunaweza kufafanua tena. Vile vile mwingine anasema kutoka kwa Imelda, asante sana kwa ripoti nzuri na uwasilishaji. Asante sana kwa ripoti nzuri na uwasilishaji. Katika mfumo wa utoaji haki, je, tumeweza kuangalia mfumo wa utoaji haki? Je, mahakama za kuhamahama, mobile courts na juvenile courts zimeweza kusaidia kusogeza huduma ya sheria kwa wananchi na umalizaji wa mirundikano ya kesi na uharaka?
Kwa hiyo anapenda kufahamu kama ripoti hii imejiangaliza katika hilo eneo. Ana mwingine anatoa pendekezo, Victor Sizia anasema anapongeza kwa ripoti nzuri iliyogusia maeneo mengi muhimu. Anatoa pendekezo, kwa mara nyingi ripoti hizi zimekuwa kimya juu ya haki za watu ambao wako katika mkinzano na sheria, watu wazima pamoja na watoto, children in conflict with the law. Ni eneo ambalo hatuliangalii, lakini nadhani linahitaji ufuatiliaji, hasa hasa suala la elimu kwa watoto walio katika mkinzano na sheria. Mwingine anaomba kujua naomba kujua kwa nini mikoa ambayo kampeni za ukiukwaji wa haki za binadamu zinafanyika kwa kiasi kikubwa ndio inayoongoza kwa ukiukwaji wake, mfano Dar es Salaam kuongoza kwa vitendo vya ubakaji. Nadhani tunaweza tukajibu hayo alafu tukaendelea kuangalia mengine.
Asante.
Karibu mkurugenzi.
Asante sana. Nitajibu yale ya jumla, lakini yale ambayo wasaidizi wangu wanayafahamu kwa undani nadhani watajibu. Kwanza tumepongezwa, tunashukuru. Amepongezwa mtafiti wetu, tunashukuru mtafiti wetu, ana msaidizi wake pia anaitwa Victoria Lugendo, pia naye amefanya kazi vizuri. Mkurugenzi Felista hapa pamoja na moderator wetu ambaye anatutafutia fedha za kuchapisha hivi vitabu, wote tunawapa pongezi na pamoja na wafanyakazi wote. Kuna swali limeulizwa kwamba kuhusu nakala ngumu zitapatikanaje. Da Felista utajibu. Na swali moja ambalo nilikuwa nataka kulijibu hapa ni kuhusu mifumo ya haki jinai. Lakini kabla sijaendelea, naomba kwanza Felista utajibu, alafu baadaye atatoa yale ya ndani ndani na baadaye na mimi nitamalizia kabisa.
Sawa, asante sana. Kuhusiana na swala la upatikanaji wa nakala ngumu za ripoti hii, zipo zinapatikana hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu makao makuu, tupo Kijitonyama, lakini pia zitapatikana katika ofisi yetu ambayo ipo Dodoma, zitapatikana pia katika ofisi yetu ambayo ipo Arusha, na pia tuna ofisi ya utoaji wa msaada wa kisheria ipo Kinondoni. Pia tukipata kama ni simu ya huyu mdau ambaye ameomba nakala, tukajua yuko wilaya gani, tungeweza pia kumfikishia kwa kupitia wasaidizi wetu wa kisheria, na pia huko tuna waangalizi wa haki za binadamu. Kwa hiyo kama anaweza akatupa namba yake ya simu, tunaweza tu kumfikishia hiyo nakala, akaweza basi kupitia na kujua yale yote ambayo tumeainisha kwa siku ya leo. Asante sana.
Shukrani. Asante sana. Basi karibu, alafu tutamalizia mwisho.
Asante. Labda ningezungumzia kuna swali hapa la ripoti ya mrejesho. Kama ambavyo nilielezea awali, kwa mara ya kwanza ripoti hii imejumuisha sura ambayo inaelezea ni kwa kiasi gani mapendekezo ambayo yamekuwa yakitolewa yanafanyiwa kazi au hayafanyiwi kazi. Kwa hiyo nadhani hiyo ni njia mojawapo ya kutoa mrejesho wa yale ambayo tumeyafanya, pamoja na sasa yale ambayo yanafanyika baada ya uzinduzi, kwa sababu uzinduzi ukishafanyika hatuishii hapo. Tuna vitengo mbalimbali ambavyo vinakutana na wadau husika wa kiserikali na wasio wa kiserikali ili kuweza kusukuma mbele haya mapendekezo. Kwa hiyo hiyo ni moja. Na kwa upande wa kuna swali limeulizwa kuhusiana na watoto wanaokinzana na sheria. Ni kweli ripoti ya mwaka 2020 haijajiangaliza huko. Kama tunavyotambua kuna masuala mengi ya haki ambayo yanaangaliwa na ripoti hii inaangalia zaidi ya haki 23. Na ndani ya kila haki kuna masuala mbalimbali. Kwa hiyo kila mwaka huwa tunaangalia ni eneo gani zaidi la kujikita. Kwa hiyo kwa ripoti ya mwaka 2021 tutaangalia pia Swala la watoto wanaokinzana na sheria. Katika mikutano mbalimbali na wadau hususan maafisa wa ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, kumekuwa kuna mjadala mkubwa kuhusiana na hili swala la watoto wanaokinzana na sheria, lakini pia sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kuhusiana na adhabu ambayo inatoa. Kwa hiyo tutaliangalia hilo swala kwenye ripoti ya mwaka huu. Ndio.
Asante sana.
Kuna swala pia la mahakama zinazotembea. Ripoti ya mwaka 2019 iliangalia hilo swala. Tunatambua kwamba mahakama hizi zilikuwa bado katika hatua ya awali ya kufanyiwa majaribio, hususan katika mikoa ya Dar es Salaam na mkoa mmoja pia wa kanda ya Ziwa. Kwa tutafuatilia pia tuone kwa mwaka huu wa 2021, mwaka 2020 na 21, kuna hatua gani zimepigwa, hizi mahakama zimeweza kusaidia kwa kiasi gani. Tuliamua kuacha mwaka 2020 kwa makusudi ili kupisha muda kidogo wa mahakama hizi kufanya kazi, ili tukija kufanya tathmini tuweze kufanya tathmini ya zaidi ya mwaka mmoja na sio miezi kadhaa. Kwa tathmini itakayofanyika na kujumuishwa kwenye ripoti ya mwaka 2021 itajiangazia mwaka 2020 na mwaka 2021. Kuna changamoto gani, kuna mafanikio gani katika mahakama hizi, sambamba pia na kuangalia changamoto zinazohusiana na ile sheria ya kukiri makosa. Kumekuwa na mafanikio gani? Haya ni mambo mapya ambayo yameletwa katika mfumo wa haki, hususan haki jinai. Kwa tutayafanyia tathmini ya kina katika ripoti ya mwaka 2021.
Shukrani.
Asante sana.
Shukrani. Kuna swali la mwisho la kwa nini mikoa ambayo ina kampeni nyingi sana ndio inaongoza kwa matukio.
Ndio.
Ya, kuna mambo mawili. Kwanza kabisa mikoa yenye kampeni nyingi maanake pia hata namna ya watu kutoa taarifa ni rahisi zaidi. Kwa mfano kama mkoa kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, ni rahisi sana kwanza kuna mtandao mzuri sana wa watu kuweza kupiga simu, kuweza kutoa taarifa, na hizi kampeni ziko mara nyingi tunajitahidi kwenda vijijini, lakini unakuta makao makuu yako kwenye mikoa kama mikoa hiyo. Kwa mfano sisi hapa tu tuna ofisi tatu hapa. Ya, tuna ofisi kubwa mbili. Kwa hiyo ni rahisi kusema tunaenda kwenye kituo cha msaada wa kisheria wa Legal and Human Rights Center tukatoa taarifa. Labda kwa mkoa kama Kigoma labda unaweza kukuta hatuna ofisi au tuna wawakilishi wetu wachache ambao sio watu wengi wanawafahamu. Kwa hiyo hiyo ni sababu kwamba utoaji taarifa pia ni uko juu zaidi. Lakini pia kwenye mikoa ambayo kama hiyo uvunjaji wa haki pia ni mkubwa kwa sababu shughuli ni nyingi sana na heka heka ni nyingi. Tofauti na mikoa ambayo labda ina asilimia kubwa ya watu ambao wanafanya shughuli za kilimo, wako katika muktadha wa familia zaidi, lakini hapa heka heka ni nyingi mijini. Ninaposema hapa maana yake mijini. Heka heka ni nyingi, kwa hiyo uvunjaji wa haki ni mkubwa zaidi. Wazazi wanataka wakatafute pesa, wanawaacha watoto pamoja na labda na watu na waangalizi ambao watavunja haki za hao watoto kwa mfano. Dar es Salaam hapa mimi naondoka saa 11 nyumbani. Namwacha mtoto na mtu labda mtu ambaye anaweza kuwa mvunjaji wa haki za binadamu. Narudi Dar es Salaam hapa mimi naondoka saa 11 nyumbani. Namwacha mtoto na mtu labda mtu ambaye anaweza kuwa mvunjaji wa haki za binadamu, narudi saa 5 usiku. Labda mafoleni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kuwa haki zikavunjwa zaidi. Lakini mikoani dakika moja ukishafika ofisini na nyumbani pia utarudi mapema, utaangalia watoto na vitu kama hivyo. Japo hatuhitaji sana watu waweze kuvunja haki, kusahau masuala ya familia, kwa sababu ni wajibu wao pia. Lakini kwa hiyo mijini matukio ni mengi, matukio ni mengi sana ambayo yanaendelea haki, pamoja na kampeni kuwa nyingi. Na sababu inaweza kuwa hizo, utoaji taarifa, lakini pia matukio ni kweli ni mengi ya ukiukwaji wa haki za binadamu.
Asante sana. Asante sana mkurugenzi mtendaji pamoja na mkurugenzi Felista na Fundikira. Naona bado wadau wanaendelea kutuma maoni. Kuna mdau anauliza, je, tunayo ripoti kwa nakala ya nukta nundu kwa ajili ya watu wenye ulemavu, watu wasioona? Vile vile kuna mdau anaitwa Caroline Molel anauliza, ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto ni asilimia 87. Ni nini kifanyike basi kupunguza asilimia hii na kulinda watoto? Mdau mwingine anaitwa Neema Bwaira anasema swala la matumizi ya lugha kandamizi kwa wanawake wakati wa uchaguzi lilikuwa baya sana kwa mwaka 2020 na hata kwa wanahabari pia wameitumia vibaya. Je, kuna mkakati wowote wa kuwakutanisha wadau wa uchaguzi na tume kujadili hizi changamoto? Huyu Neema Bwaira kutoka European Union. And then huyo Focus Mwagesela ndo aliuliza swala la nakala ya nukta nundu kwa ajili ya watu wasioona. Kuna dada Florida Henjewele anasema yake, asante sana LHRC kwa ripoti nzuri iliyosheheni mambo mengi na mengine mazito. Ninafurahi kuona kuna maeneo kama nchi tunafanya vizuri, mfano kupungua kwa mauaji ya watu wenye ualbino. Mnaweza kutuambia ni namna gani LHRC inafuatilia utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa? And then Hussein Sengu anasema kazi nzuri sana kituo, wadau waone wanafanya nini katika kila eneo lao. Pia kama itawezekana, Ligo iandae mkutano wa kupitia hii ripoti kama bunge linavyopitia ripoti ya CAG. Hii taarifa ina heshima sio nchini tu bali duniani. Kwa hiyo ametoa pendekezo la kuendelea kuwa na dissemination strategy kwa kuangalia makundi mbalimbali. Bado kuna shida upande wa wenzetu wenye ulemavu, shule, vyuo, hata sehemu za huduma maalum bado hatujaweza kuweka sawa. Mtusaidie upande huo, hususan uwepo wa walimu maalum, shule maalum na hata vyuo. Mwingine anasema congratulations on a fantastic report. However, I have not heard of any report on violation of human rights in prisons. We are aware of these incidents as reported in social media. Kwa hiyo huyu anaulizia masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwa watu walio magerezani. Anaona kwamba ripoti hii haijazungumzia hilo eneo. Kuna ndugu yetu anaitwa Samuel Mewama kutoka Serengeti. Anasema ripoti yetu itoe mkazo kuhusu utawala bora unaofuata sheria, kuachisha watu kazi kwa matamko bado vinaendelea hadi sasa. Kwa hiyo huyu anaonyesha bado kuna changamoto katika matamko ambayo yanatolewa na viongozi mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha ukiukwaji wa haki za binadamu. Kwa hiyo nadhani tunaweza kutoa ufafanuzi. Na swali lingine la mwisho kwa awamu hii, mimi nauliza kuna mkakati gani wa kutoa elimu mashuleni? Maana huko kuna wahanga wengi sana. Mkakati gani wa kutoa elimu mashuleni? Nadhani hili tunalo. Yeah, tuende na hayo kwa sasa.
Sawa. Asante. Tunashukuru sana wadau wetu walioko mtandaoni jinsi ambavyo wanaendelea kutupa maoni na maswali, na ni ya muhimu kweli, yote muhimu sana. Mengine na mengine yatatufikirisha, labda tulikuwa hatujafikiria hiki. Kwa hiyo tulikuwa tunanong'onezana hapa kwamba ripoti ya mwaka kesho tutaiboresha zaidi. Na hii ripoti ni ya 19 toka tumeanza kutoa hizi ripoti. Kwa hiyo kila mwaka inaongezeka, yani inaongezeka upana wake, maudhui yake, haki zinaongezeka na kadhalika. Kwa hiyo nadhani ripoti ya 20 sasa mwakani itakuwa na upana na karibu kila kitu ambacho tunashauriwa na wadau wetu. Kuhusu nukta nundu, ripoti za nukta nundu zitatoka pamoja na zile vile vidogo vidogo ambavyo vimerahisishwa. Kwa hiyo tutakuwa na ripoti ya Kiswahili ambayo ipo tayari. Ipo tayari, tutaitoa. Hatujaweka kwenye mtandao bado, tumeweka tu kubwa. Lakini baada ya siku mbili kama tatu tutaweka ripoti ya Kiswahili, tutaweka na ripoti ya Kiingereza ambacho ni kwa kifupi kwa ambao hawana muda mwingi wa kusoma. Lakini baada ya muda sisi wataalamu wa hiyo nukta nundu, kwa hiyo tunahitaji tutafute watu ambao ni wataalamu. Mara nyingi tunawatumia watu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale idara ya watu wasioona, wanatusaidia kubonyeza bonyeza vile na kutengeneza vile vijitabu. Kwa hiyo na yenyewe itakutoka kwa lugha nyepesi, Sio likubwa hivi la nukta nundu, kwa sababu pia ni gharama ukurasa mmoja kuutengeneza. Kwa hiyo mtegemee hiyo itakuja. Itakuja. Haki za watu wenye ulemavu sisi ni mmojawapo ya programu zetu kubwa hapa LHRC. Kwa hiyo tunazingatia hizo. Dada Felista, naomba utaweza kujibu mengine ya jumla alafu ya takwimu mtafiti wetu atajibu.
Sawa, nitaanza na hili la utoaji elimu mashuleni. Kwa sasa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunafanya au tunatoa elimu ya haki za binadamu mashuleni, na hii ni kupitia vilabu vya haki za binadamu hapa nchini, na mpaka sasa hivi tumeshaanzisha vilabu 217 vya haki za binadamu, na hivi vilabu vya haki za binadamu vipo katika shule za msingi, shule za sekondari na vyuo vikuu. Na vilabu hivi vina wale wasimamizi, tuseme wanaitwa matrons na patrons. Kwa hiyo tunawajengea watoto wetu elimu au misingi ya haki za binadamu ili wao wenyewe pia wawe chachu katika kusimamia haki zao, lakini pia kuja kusimamia haki za watu wengine. Kwa hiyo hilo tunalifanya na tunaendelea nalo katika mpango mkakati wa shirika kwa miaka hii 6, 2019 hadi na 2024. Asante mkurugenzi.
Asante. Kuna swala la lugha kandamizi limeulizwa dhidi ya wanawake. Ni kosa kubwa sana kumuongelea mtu lugha mbaya. Ni uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu kwa jinsia yake, yani mwanaume au mwanamke. Ni ngumu, ni kwa jinsi yake ni kosa kubwa na ni kosa jinai. Changamoto hapa ni upatikanaji wa takwimu, kwa sababu pia sio watu wengi akiambiwa lugha mbaya, we mama tu, we mwanamke tu, we unaniambia nini, we kwanza ni we kidume suruali. Lakini wanaume pia wanavunjwa hiyo haki zao. Ni wachache sana atakwenda kutoa taarifa kwamba jamani, kuna mama pale ameniambia mimi kidume suruali, jamani nashtaki. Kwanza pale watu hata wanaopokea mashtaka sio wengi sana wako kijinsia wanauelewa. Atakwambia sasa hiyo tu na yenyewe una mind. Kwa hiyo utoaji wa taarifa na upataji wa takwimu wa hizo lugha kandamizi inakuwa changamoto. Ila kama zimeandikwa kwenye kwa mfano kwenye vyombo vya habari kama magazeti, hizo tunazipata. Labda imetangazwa kwenye redio, kwenye vile vitu ambavyo ni fomu au ni vitu ambavyo ni maalum, hizo tunapata na tunaziandika. Ni ukatili dhidi ya wanawake, ni ukatili dhidi ya wanaume, ni ukatili wa kijinsia. Yeah. Ukatili dhidi ya watoto nini kifanyike? Sasa hilo ndio tunaleta kwetu sasa. Nini kifanyike? Japo tumetoa mapendekezo kadha wa kadha, lakini ukatili dhidi ya watoto kikubwa sana inatokana na wazazi, walezi na wanajamii kusahau wajibu wetu kuhusu watoto. Sababu nyingi, kwa mfano masuala labda ya ulevi kupita kiasi, masuala ya kuwatelekeza watoto, mzazi unaondoka unaenda kulima, unatoka Simiyu unakwenda Ihefu kule kwenye bonde la Ihefu, karibu na Ihefu kwa sababu kuna maji, unahama miezi minne unawacha watoto. Huwezi kuwa nao kwa sababu labda wanasoma shule, ni sababu nzuri. Lakini kuondoka miezi minne watoto wanaleana wenyewe kwa wenyewe, watafanywa vitendo vya ukatili na watu wengi tu. Sisi wa mijini, una chumba kimoja au chumba na sebule, unakaribisha mjomba na baba mdogo walale na watoto. Huwezi kujua hao baba mdogo na wajomba wana tabia gani, kwa sababu ulawiti pia umesababishwa na watu wa karibu kama hao. Mjomba tunakaa naye tu, lala na watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Kwa hiyo ni wajibu wetu, yani ukiangalia inarudi kwa wajibu wetu wanajamii. Sheria zipo, kanuni zipo, sera zipo. Hata kama kuna mahali tunahitaji sheria zibadilishwe, lakini sheria zilizopo angalau tungezitekeleza kidogo, basi watoto wetu wangekuwa salama. Kwa hiyo tunarudisha kwenu wanajamii kuwatunza watoto wetu. Lakini kitu kingine, mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Wanajamii pia tumesahau jukumu la kuwalinda watoto. Unaona kabisa huyu mtoto anapigwa kila siku usiku, analia mpaka anachomwa moto na jirani yako, lakini utoe taarifa. Toa taarifa. Kuna serikali ya mtaa, kituo cha polisi, kwa afisa ustawi wa jamii ngazi ya kata, vijijini kule tuna wale ambao ni walinzi wa amani. Toa taarifa kwamba wana kwa kweli jirani yangu mimi anachomfanyia mtoto sio sahihi, ili yule mtu achukuliwe hatua. Na akishachukuliwa hatua pia nenda mahakamani katoe taarifa, kwa sababu sio watu wengi wanaenda kutoa taarifa, kutoa ushahidi mahakamani.
Akishatoa kesi basi. Kwa hiyo mahakama inamwachia yule mtu huru kwa sababu hujaenda kutoa ushahidi. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa ujumla ni jukumu letu sisi sote kwa kweli. Hakuna ambaye unaweza kumnyoshia kidole kwamba wewe umesababisha ukatili wa watoto. Ila wewe umevumilia ukatili wa watoto, ndio tunaweza tukanyoshana sisi kwa sisi mikono kwa ujumla. Basi kuna mambo specific kama una majibu yake yameulizwa hapo. Kuna masuala ya magerezani.
Nitaanza na hili la kuachishwa kazi lina reflect.
Sawa. Kuna moja, samahani, kuna moja la mwisho.
Asante. Kuna mdau ameulizia swala zima la utawala bora na watu kuachishwa kazi kwa matamko. Hii Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumeendelea kuifanyia kazi na utaona kwamba haijajitokeza kwenye taarifa yetu hii ya kuangalia hali ya haki za binadamu nchini kwa mwaka 2020, kwa sababu hii ni sehemu ambayo pia tunaiangalia kwenye ripoti yetu nyingine kubwa ya masuala ya haki za binadamu na biashara. Na kwa mwaka jana tumeweza kuwasaidia Watanzania walio wengi sana kupitia kituo chetu cha msaada wa kisheria. Hii ilitokana pia na janga la corona, lakini pia wale ambao waliachishwa kwa matamko haya tuliweza kuwasaidia na kuona kwamba ni haki ya kufanya kazi bado kuna misingi yake na utaratibu wake. Pale mtu anapopaswa kuachishwa kazi, kuna taratibu za kikazi au taratibu sheria ambazo zimewekwa. Kwa hiyo tumeendelea kuifanyia kazi, na hata kwa mwaka huu kwenye taarifa yetu ya haki za binadamu na biashara mtaweza kuiona. Kwa hiyo basi tunamkaribisha mdau na tutaweza kumpa pia taarifa yetu ya mwaka jana ambayo imefanya reflection katika hilo eneo.
Asante.
Ya, labda nijibie hilo la haki za wafungwa. Kwa miaka hii miwili hatujagusia hilo, ila ripoti iliyopita tuliligusia. Miaka hii kwa upande wa magereza tuliangalia hilo swala la, tulikuwa tumejikita zaidi kwenye swala la mrundikano wa mahabusu kule, haki za mtuhumiwa ambaye of course tayari bado yuko magerezani, kwamba anawekwa kwa muda mrefu kizuizini pasipo kesi yake kufikia tamati, kwa sababu bado ingine hata haijaanza kusikilizwa kwa sababu bado upelelezi haujakamilika. Kwa hiyo tulikuwa tumejikita hapo, tukawa tumeangalia pia athari ya mrundikano huo kwenye kuhusiana na janga la corona, lakini tunashukuru zilifanyika jitihada za kuwapunguza mahabusu na wafungwa huko gerezani. Lakini tutalifuatilia zaidi swala hili kupitia tafiti maalum ambazo tunaweza tukafanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kwa mfano wadau kama Tume ya Haki za Binadamu. Nadhani tunaweza kuliangalia kwa zaidi. Huko nyuma tuliwahi kufanya tafiti maalum upande wa magerezani, tukaibua baadhi ya maswala ya kuweza kufuatilia. Kwa nadhani kwa kuwa na miaka imepita tena kidogo, nadhani tunaweza tukajaribu kufanya tena utafiti huo maalum kwa kushirikiana na wadau kama Tume ya Haki za Binadamu, tuone namna gani tunaweza tukaboresha pia haki za watu ambao wapo magerezani.
Asante sana Fundikira. Kwa kweli wadau wengi wanaendelea kupongeza uzinduzi wa taarifa hii, na mapendekezo makubwa ambayo nayaona yanakuja ni jinsi gani kituo tutaendelea kuwezesha ripoti hii kuwafikia wadau wengi zaidi, na hasa wale ambao moja kwa moja kuna masuala ambayo wanapaswa wao kuyafanyia kazi. Na hapa nikiangalia tunazungumzia wadau wa serikali kwenye serikali kuu, lakini wadau wa serikali kwenye ngazi za mikoa, wilaya na hata chini kabisa kwenye ngazi za jamii ambapo matukio mengi ya ukiukwaji wa haki za binadamu yanatokea huko. Kwa hiyo nikiangalia hapa naona mengi ni mapendekezo ya jinsi gani kituo tunafika huko chini, jinsi gani kituo tuna uwezo wa yani tumejipangaje kuendelea kuishusha hii ripoti au kuifikisha kwa wahusika ambao wanapaswa wao baadhi ya mambo ambayo tumeibua kwenye taarifa hii waweze kuyafanyia kazi. Kuna mdau anaitwa Sia Edward anasema, what are your plans to ensure that there is successful follow-up on the reported cases of GBV towards children? Hiyo ndo ambalo nimeona limekuja, lakini mengine Inaonyesha tu ripoti inaendeleaje kufikia wadau, kituo mmejipangaje kuifikisha kwa serikali na wale wanaosimamia mifumo, hasa mifumo jinai. Mwingine anasema congratulations LHRC for a comprehensive report. There's also a concern generally on violence of women in elections, which needed to be addressed more extensively. There's a need to expand on this area in future reports during elections, since it goes beyond the language used. It goes beyond the language used. Anaitwa Rachel Boma. The language used during elections. Kwa hiyo anapendekeza kwamba lazima tuwe na mkakati wa jinsi gani tunaendelea kufuatilia masuala haya ya ushiriki wa wanawake na matukio hayo ya lugha na matukio mengine ya ukiukwaji wa haki za wanawake kwenye kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya kisiasa na demokrasia. Michael Marwa anasema kwa niaba ya C-Sema nawapongeza sana kwa uzinduzi wa ripoti hii kuhusu haki za watoto. Napendekeza tuongeze wigo wa ukatili na udhalilishaji wa watoto mitandaoni, maana ni janga kubwa sana. Kwa hiyo huyu anazungumzia masuala ya kuangalia sasa ukiukwaji wa watoto mitandaoni, masuala ya cyberbullying. Mwingine anasema nashauri muandae midahalo ya wadau kikanda kwa ajili ya kuongeza uelewa wa jamii pana zaidi kuhusu ripoti na kuisambaza. Yeah.
Sawa. Naanza swali la mwisho au ushauri wa mwisho, kuwafikia wadau wengi zaidi. Mmoja ameshauri kwamba tufanye midahalo ya kikanda, lakini pale mwanzo kuna mmoja alisema tufanye midahalo ya watu, aina za watu fulani, labda makundi fulani. Iko kwenye mpango, zote iko kwenye mpango ya kuisambaza zaidi hii taarifa, kwa sababu uzuri wa taarifa kama nilivyosema awali inagusa watu wote, hata mtu binafsi ana wajibu wake hapa. Tumemwambia ufanye hivi na hivi, sio kwamba tunayopelekea serikali tu. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo midahalo, tutakuwa na serikali wenyewe tutawasambazia, na serikali tunawasambaziaga na sehemu maalum, labda kama ni Wizara ya Elimu tunapelekea ripoti na waambia jamani, someni yote, lakini kuanzia ukurasa wa 200 mpaka wa 208 inawahusu zaidi. Na tunafanya follow up ya kwamba baada ya kusoma mmekaje kwenye mipango. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Mshiriki asio na wasiwasi, tuna mpango mkubwa wa kuisambaza hii taarifa. Kuna swala la amesema pia na ufuatiliaji, kuna mmoja amesema ufuatiliaji wa kesi za ukatili wa watoto, kuna follow up gani? Tuna programu maalum ya kutetea haki za wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hao pia wataichukua hii kipande kile na kufanya ufuatiliaji kwa masuala ya kesi za watoto na kadhalika. Lakini pia tuna program pia ya msaada wa kisheria. Sisi tukishaona tatizo pia huwa hatunyamazi, tusubiri tuiandike kwenye ripoti. Tunashughulikia hapo hapo. Kama mtoto amefanyiwa ukatili wa kijinsia au ukatili wa kingono na tunamjua ni huyu hapa, pia tunamsaidia kumpa msaada wa kisheria mahakamani na kwingineko kwa afisa ustawi wa jamii. Tuna program ya mafunzo ya maafisa ustawi wa jamii. Tunashirikiana nao vizuri sana hiyo idara ya ustawi wa jamii kuhakikisha kwamba tunajua sheria, tunajua namna ya kufanya na tunawasaidia wazazi waweze kujua wajibu wao. Kuna swala la kwenye uchaguzi, ukatili wa kijinsia kwa wanawake wakati wa uchaguzi. Nakubaliana sana na Rachel Boma kwamba tungeweza kupanua zaidi. Ila tulikuwa na changamoto kama mlivyoona kwamba tulinyimwa kibali cha uchaguzi. Kwa hiyo kuna mahali pengine tulikuwa tunaweza kuingia wakati wa chaguzi zingine, safari tulikuwa hatuwezi kuingia. Ila tuliweza kuangalia kupitia vyombo vya habari, kupitia kuwahoji wadau wachache wachache na tukaweza kutoa hiyo taarifa. Akisoma kuna mahali tumeelezea. Kwa mfano hata kwenye vyombo vya habari wanawake waliripotiwa kwa kidogo sana. Kulikuwa kuna wagombea urais wanawake, lakini ukiangalia hata kwenye vyombo vya habari walikuwa hawaripotiwi kama ambavyo inapaswa. Kwa hiyo tumeeleza jinsi kwa taarifa angalau tulizozipata Tumeziweka. Lakini kwa taarifa zingine kwa masuala ya chaguzi, tutakapokuwa tunaingia kabisa kuangalia uchaguzi, itatusaidia kutoa hayo masuala yanayohusiana na uchaguzi. Sisema cyberbullying dhidi ya watoto au ukatili wa watoto mitandaoni tunalichukua, ni pendekezo zuri. Kwa hiyo ripoti ya mwakani tutaishibisha zaidi masuala haya ya ukatili wa watoto mitandaoni. Watu wanarusha tu watoto, rusha mtoto hajamficha uso wake, hajamficha jina lake, saa nyingine wengine anampa mtoto, anamwekea mtoto, anamweka mtoto katika hali ya utupu, au mtoto aliyedhurika na ukatili anamweka tu, anatoa maelezo yake. Kwa hiyo watu wengi hawafahamu. Kwa hiyo tutaweka hiyo, lakini kwenye programu yetu nyingine ambayo anaisimamia dada Felista ya elimu kwa umma, pia tutaweka hizo sheria inasemaje na nini kinapaswa kufanyika. Ha? Lakini yale ambayo yashafanyika tutayaandika kwa ajili ya ripoti nyingine ya mwakani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushauri huo. Nadhani nimeyajibu yote kabisa kwa niaba ya wenzangu. Labda nirudishe kwa moderator kwa ajili ya kukamilisha mwisho.
Asante sana mkurugenzi mtendaji, mmejibu vizuri sana. Kuna mdau hapa kupitia YouTube, yeye anasema hongereni sana, sisi wadau wenu ambao ni vyombo vya habari tunashauri nakala zipelekwe newsroom zetu. Kwa hiyo hili ni pendekezo kwamba nakala ya taarifa hii ipelekwe kwenye newsroom za vyombo mbalimbali vya habari kwa ajili ya kuendelea kuisambaza ripoti hii. Nadhani sasa tumefika mwisho. Sijaona swali jipya lililokuja, mengi yanaendelea kuja ni mapendekezo na yote tunayapokea, na bado kama watu wana maoni, mapendekezo, kama alivyozungumza mkurugenzi mtendaji, taarifa hii sio ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu peke yake au ya serikali peke yake. Taarifa hii inatuhusu sisi wote kama wadau na walinzi wa haki za binadamu. Kwa kila mmoja wetu ana nafasi katika kufanyia kazi yale ambayo yameibuliwa kwenye ripoti hii ili kuendelea kupunguza na ikiwezekana kuondosha kabisa masuala ya ukatili, masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu hapa nchini. Kwa hiyo kama tulivyosema, ripoti hii tayari inapatikana kwenye tovuti yetu www.humanrights.or.tz. Kwa hiyo ukiingia sasa hivi kwenye tovuti utaweza kuipata na utaweza kuipakua, lakini pia tutaweka taarifa hii ambayo imeandikwa kwa lugha nyepesi na kwa ufupi zaidi kwa lugha ya Kiswahili ambayo na yenyewe itawekwa katika mtandao wetu, ambapo pia wadau ambao wanapenda kuwa na nyaraka ndogo ndogo au kitabu kidogo ataweza kuitumia na ataweza kupata masuala mbalimbali ambayo yamepresentiwa hapa leo. Kwa hiyo sasa nitamkaribisha mkurugenzi Felista kwa ajili ya hitimisho na tuweze kufunga uzinduzi huu, lakini tunaendelea kupokea maoni mbalimbali kwa njia ya kwa kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, kupitia Facebook ambapo tunapatikana at Human Rights TZ, kupitia YouTube Haki TV, kupitia Instagram at Human Rights TZ na kupitia Twitter. Kwa hiyo tutaendelea kupokea maoni mbalimbali na yale yanayohitaji majibu ya moja kwa moja tutayajibu, na yale ambayo ni mapendekezo ambayo tunapaswa kuweka kwenye program zetu tutaendelea kuyaweka kwenye program zetu za sasa na za mbeleni. Namkaribisha sasa mkurugenzi Felista kwa ajili ya kuweza kufunga rasmi uzinduzi wetu huu na neno la hitimisho. Karibu.
Asante sana Naemi. Basi nichukue nafasi hii kwa niaba ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuwashukuru washiriki wote ambao mmekuwa nasi kuanzia asubuhi mpaka wakati huu na kutufuatilia popote pale mlipo, mliopo nchini na mlioko nje ya nchi. Tunawashukuru sana. Pia ni washukuru wadau wetu wa maendeleo ambao wameweza kutusaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia lengo la kuzindua au kufanikisha uzinduzi wa ripoti hii na kuiandika. Na wadau wetu hawa au wa maendeleo ni pamoja na ubalozi wa Sweden, ubalozi wa Norway, ubalozi wa Ireland, kuna ubalozi wa Finland na wenzetu wa Ford Foundation. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na pia nitoe rai kwa Watanzania wote na wale wote ambao wanatufuatilia kuisoma ripoti hii, na hata kwa sasa hivi tayari yuko katika mtandao wetu kama alivyozungumza moderator, tuweze kuisoma na kuchukua hatua sisi katika ubinafsi wetu na katika umoja wetu, tuweze kuhakikisha kwamba ripoti hii tunaifanyia kazi na kuleta mabadiliko ya maeneo yale ambayo yameangaliwa na sheria hii na ripoti hii, kumradhi, kwa sababu ripoti hii ni kama kipima joto ambacho kinaonyesha hali ya haki za binadamu hapa nchini ilivyo na wapi tulipotoka, tulipo.